Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Maria Marwa mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa kijiji cha Isango wilayani Rorya mkoani Mara, amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa huo baada ya kujeruhiwa kwa mapanga na kukatwa mkono wa kushoto pamoja na titi la kushoto na mume wake kwa madai ya kukosekana kwa namba ya simu iliyopigwa kwenye simu ya mwanamke huyo. Akisimulia tukio hilo, mwanamke huyo amesema usiku wa kuamkia Septemba 8 mwaka huu, baada ya chakula cha usiku, mume wake Werema Ibaso alimwomba ampatie simu yake na kuanza kumuhoji juu ya namba ya simu iliyopigwa siku mbili za nyuma, ambapo mwanamke huyo alipoikosa ndipo mwanaume huyo alipochukua panga na kuanza kumkatakata maeneo mbalimbali ya mwili wake.
Tukio lililonikuta tarehe 7 usiku saa 3, mume wangu kunijeruhi mapanga. Mimi kwa tulikuwa tumelala, tulikuwa tumeshamaliza kupika, tukaenda kulala, akaniambia amka, niletee ile simu yako. Nikaenda nikachukua simu, akaanza kuniambia majina, naomba unipekulie majina yote, nikapekua. Tena akasema rudia, nikapekua majina ya tena, nikapekua simu mpaka majina yote yakaisha. Akaniuliza kuna namba moja iliyopigwa juzi, iko wapi missed call? Nikasema mimi sijui, nimeshafuta. Sasa akasema akatoka kitandani na kuchukua panga uvunguni na kuanza kunicharaza, akasema siku zako zimeisha. Hatukuwa na ugomvi wowote, kwa maana nilienda kuchunga, nilitoka saa 12 kuchunga. Nilipofika nikaingia jikoni nikapika, hatukuongea naye, yeye amekaa tu. Hakuna yani hata kuulizana neno lolote wala kugombana.
Una miaka mingapi kwenye ndoa?
Nina miaka 19
Na watoto wangapi?
na watoto 6.
Labda katika kipindi chote cha maisha yenu labda mmekuwa mkipigana pigana au
Alikuwa ananipiga tu kipindi, amenipiga nikaenda kwetu, nikamaliza miezi 6, nikarudi tena tukashauriana, nikarudi kuja kuona watoto.
hiyo ya miezi 6 ilikuwaje mpaka ukaenda nyumbani?
Alinipiga nikalazwa tena kituo cha nani hapo cha Kinesi, akanipiga rungu bavuni. Sasa ndio wakutu wakaamua tungoje uende kupumzika pale nyumbani. Nikapumzika, akaja analia, kaleta watu. Wakashauriana tu nikarudi nyumbani. Maisha yaliendelea tu kwa kutukana tukana tu, ile navumilia. Navumilia tu hivyo hivyo, tukaendelea tu kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. Lakini ilikuwa sio kwamba siku hiyo tulikuwa tumegombana naye, hakuna.
Kwa hiyo siku zingine hizo ni matusi tu, hakuwa anakupiga.
Alikuwa anatoa tu matusi, nazoea tu, naendelea na kazi zangu, naona mwambie
Labda alikuwa anapiga haumii sana.
hakuwa hajanipiga tangia siku hiyo.
Siku ya tukio alipokuwa anakupiga, watoto walikuwepo ndani?
Yaani watoto walikuwepo, yani mwingine alikuwa ananyoosha nguo za shule wa kisichana. Nikamwita Gati, njoo niletee simu. Akasema mama iko wapi? Ngoja mimi mwenyewe niamke niende nikaichukue. Nikaamka nikaenda nikachukua. Lakini mtoto alikuwa huko nje, alikuwa akafunga mlango wa chumba. Mtoto alikuwa huko sebuleni ananyosha nguo za shule. Si mrefu, ni hasira hasira tu.
Wewe ni mke wa ngapi?
Mimi mke wa pili.
Mke mkubwa yuko wapi?
Alishatoka.
Kwa nini?
Alitoka kwa nini?
Sijui mimi nilikuta ametoka, akaniachia, nikakuta watoto wako hapo nimewakuza, wako wameoa, wako hapo nyumbani.
Aliacha watoto wangapi?
Watatu wa kiume.
Kwa wewe mtoto wako aliomba msaada ni yupi na ilikuwaje mpaka akaomba msaada?
Yupi?
Hii juzi alivyokupiga mwanaume.
Mtoto wangu. Aliposikia ananipiga, akakimbia kwa majirani, jamani mama anakufa. Baba amefunga mlango, kimbieni. Walipokimbia, aliposikia watu wako nje, kabidi afungue mlango, akawatishia panga akakimbia. Ndio sasa watu wakapiga kelele, wakaja kuniokoa, kunipeleka hospitali.
Kwenye huo mkono kiganja kilitokea huko kabisa au wamekikata huko hospitalini?
Yaani ilibaki tu mnofu kidogo. Na titi nalo lilikuwa limening'inia.
Akizungumzia sababu ya kukata mkono na titi, daktari wa hospitali ya rufaa ya mkoani Mara amesema mgonjwa huyo alifika hospitalini hapo kwa kuchelewa, hivyo majeraha aliyokuwa ameyapata yalianza kuharibika. Aidha, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Tarime, Rorya Geoffrey Sarakikya amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amesema jeshi la polisi linaendelea kumsaka mwanamke huyo ambaye baada ya kufanya tukio hilo alitorokea kusikojulikana. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kuifuatilia Global TV Online kwa update zaidi, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Inaitwa Ana Mbawala.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.